Na mimi niseme tu ni mmoja wa wadau wa mazingira. Nimesoma sheria katika level ya masters, hasa hizi za mazingira zinazohusiana hasa katika sheria yetu katika advanced level, lakini pia mikataba ile mikubwa mingi ya Rio de Janeiro na maeneo mengine duniani katika practice ya mazingira. Lakini zaidi ya hapo, hata kwenye masuala ya uwekezaji pia, yote hivi vitu vinaendana sambamba sana, kwa sababu kinachotubeba kwa kweli, ukiangalia katika uwanda mkubwa, sehemu kubwa ya dunia ni maji, sehemu ndogo sana tunayo ni ya ardhi. Na ukija hapo sambamba na hilo, kuna sheria ya ardhi ambayo kwenye ardhi hapo ndio NEMC mnasimamia katika kuangalia mazingira yale kidogo tulionayo, ni namna gani tunaweza tukayatumia vizuri sasa yakawa rafiki kwa binadamu, lakini pia yakawa rafiki kwa maendeleo na shughuli nyingine za kijamii. Sasa kwa msingi huo hata ardhi imegawanywa, kwa sababu kuna ardhi ya jumla, kuna ardhi ya hifadhi na hiyo iliyochukuliwa na ukanda wa maji. Sasa tuweze kuona udogo au uchache wa ardhi hii ndogo ambayo tunayo, lakini tukaweka kipaumbele zaidi labda katika uchimbaji madini, tukaweka kipaumbele zaidi katika mambo fulani, tukasahau kwamba kuna sehemu ya kuishi na tukadestroy mazingira, na matokeo yake kwamba hata yale ambayo tulikuwa tunafikiri kwamba yatatusaidia kuweza kuishi yakashindwa kusaidia vizazi vingine, hata sisi wenyewe pia tukapata athari. Na zipo athari nyingi mliona kama Hiroshima, Nagasaki, masuala ya nyuklia na kadhalika. Kuna mambo mengi hapo, hata ya plastiki na kadhalika, yanaweza kubadilisha na kudenature maisha ya mwanadamu na ikawa dunia sio sehemu nzuri ya kuishi. Sasa mimi ninapongeza sana mheshimiwa, nakupongeza kwa kweli kwa wizara hii, hiki ulichokianza. Mambo mengi mara nyingi viongozi tunafikiri tunajua kila kitu, lakini kumbe ukikutana na watu ambao uko nao kwenye hiyo sekta, ni kweli tunajua vingi, lakini vingi zaidi utavipata kutoka kwa watu na wadau mbalimbali kama jinsi ambavyo tumejionea. Mimi hapa nianze kwanza tu na rai yangu kwanza kwenye eneo moja katika masuala yote ya uwekezaji, kama jinsi ambavyo wewe ni driving force kubwa sana na ya muhimu katika uwekezaji, kwa sababu kwenye sheria ya uwekezaji yenyewe ukienda katika kifungu nadhani kama sikosei, mwanzo kabisa kwenye masuala ya preamble, katika lengo la kuanzisha ile sheria inasema purpose ni kuencourage na kufoster investment. Kwa kumbe ni kuchochea zaidi uwekezaji na kushawishi uwekezaji uwepo, kwa sababu uwekezaji ndio tunaweza tukapata faida na manufaa zaidi. Sasa katika aspect hiyo ya kuchochea na kusukuma uwekezaji kuweza kuwepo, sehemu kubwa wapi wanawekeza ni kwenye ardhi, na ndio hapo utakuja kuona sasa, kabla tujaenda kwenye changamoto ambazo wamezitoa ndugu yangu Gwakisa, pamoja na zile ambazo zimesemwa, lakini naweza kuzibainisha kwa kusikiliza. Changamoto ziko katika maeneo mawili, Mheshimiwa Waziri, ambayo utajaribu kuyaangalia. Changamoto ya kwanza kabisa ni sisi wenyewe. Yaani kabla tujaenda kwenye changamoto za kawaida, tujiulize sisi wenyewe ni changamoto na ni kikwazo. Sasa tunaweza tukajiuliza, kila mmoja ajiulize kwenye nafasi yake, yeye amekuwa changamoto wapi? Lakini changamoto ya kwanza ni sisi wenyewe, sio kwenye mazingira, sio kwenye taratibu zilizowekwa usimamizi wa sheria, sio katika mipango yote na mikakati na sera na utekelezaji. Kabla hujaenda kwenye changamoto zile za kisomi, unajua ni rahisi sana kuziorodhesha, lakini changamoto ya kwanza ni sisi. Nadhani tuende na moja kichwani hapo uelewe na maanisha nini. Na pili, changamoto za pili ni mamlaka. Kwanza sheria, mamlaka hizi zinakuwepo kwa mujibu wa sheria, lakini pia kuna changamoto za tatu za kisheria zenyewe, na changamoto hizi katika mamlaka na sheria zinaendana. Kuna changamoto za central government, lakini pia kwenye local government. Huku Mheshimiwa Waziri unaweza ukafanya vizuri sana, lakini utakapokuja kwenye finishing stage tunategemea huku local government ifanye finishing, na unakumbuka ulikuwepo kule, ukaangushwa na baadhi ya watu ambao ndio wanasema kwenye changamoto ya kwanza ni sisi wenyewe. Na ya mwisho sasa inaweza ikawa ni changamoto katika upande wa mifumo, system nzima na mapokeo. Kuna masuala ya elimu kwa wahusika, wananchi, wadau na kadhalika. Hayo tujaribu kuyaangalia, na niseme tu katika hili Mheshimiwa Waziri, kama nitaongezea, ni mchango wangu na ni rai yangu au ni ushauri kwamba tujaribu kuangalia sasa katika hizi changamoto, what is the best practice. Ukiangalia washauri waelekezi wametoa hii study na imani hadi umejaribu kufish kwenye maeneo mengine cross borders. Sasa tuone kwamba nchi gani ambazo zimefanya best practice katika mambo haya ili sisi tuige, kwa sababu busara ni kujifunza kutokana na makosa ya mwingine, sio kujifunza kutokana na makosa yako, kwa sababu utakuwa umeshakosea na utakuta yamesha kupenalize. Lakini niende tena kwenye jingine ambayo kwa kifupi sasa niyazungumze tu kwa ku point out. Eneo ambalo nimeona ni muhimu, Tumeanzisha na serikali imekuwa na nia njema sana ya Mheshimiwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sasa, na tumemsikiliza vizuri wakati anatuteua na tunamshukuru sana kwa kweli kwa imani aliyotupa. Alielezea kuhusu namna gani anataka spidi katika uwekezaji na amesema kazi iendelee, sio kazi isimame, sio? Kwa hiyo ile hapa kazi tu sasa ni kazi iendelee na hapa kazi tu. Sasa hapo ile one stop center umeweza kuona jinsi ambavyo mlolongo wa utaratibu ulivyoelezwa. Kuna ndugu yangu pale kutoka Ujerumani, lakini pia kuna wale wadau wamejaribu kueleza jinsi tulivyo na mlolongo kwenye maeneo fulani. Labda NEMC ofisi yake iko huku, inakuhitaji siku 2 usafiri, inakuhitaji labda uende sehemu nyingine, kuna ofisi ya kitu kingine. Tujaribu kuona jinsi gani, na bahati nzuri waziri wa uwekezaji alikuwa wakati huo na sasa alikuwa viwanda na biashara, lakini kabla ya hapo alifanya kazi TIC. Anaweza tukaona namna gani modi nzuri ya kuweza kutengeneza one stop center. Lakini pia hata hapo kwenye mifumo ya vibali tunaweza ukafika sehemu ushai kwenda hata kwenye hoteli au kwenye uwekezaji ukakuta kuna utitiri wa vibali kuanzia kule mpaka mwisho, vibali vingi. Tujaribu, ndio process tunazotaka kurudi sasa katika kuzitengeneza, yaani kwamba ukilipia gharama fulani ndio TBS ameshachukua, NEMC amepata, nani amepata, nani amepata, ili kupunguza ile safari za watu kwenda, na matokeo yake mwekezaji, bahati mbaya huwa inatokea, Mheshimiwa Waziri, nilisema hili pia kwa uzoefu hapa, huwa inatokea sasa kuna wazaliwa watu wengi sana katikati kwa sababu ya ofisi kuwa nyingi nyingi. Kuna watu hawa ambao bahati mbaya wataalamu waelekezi hao ni special, lakini kuna wale ambao wamewasema wakala, nadhani alikuwa anataka kumaanisha pia madalali. Kuna watu wengi ambao wana lugha nyingi mheshimiwa, wanaitwa madalali, vishoka, wapo mabushiloya, wapo watu wanaitwa kanjanja. Nadhani kwenye taaluma mbalimbali tunafahamu hao watu. Na mimi kwangu kwenye wizara ile pale ambayo iko chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mama Jenista Mhagama, wapo watu kwenye vibali vya ajira. Hapa wao wawekezaji hawajasema, lakini kuna vibali pile pia vya kazi. Kuna mtihani sana. Hao middlemen wanakuwa wanachukua, alafu yeye sasa akienda kule, wakati mwingine wanasema hadi uongo. Anaenda kuongeza charges. Anasema sasa bana, ili upate kibali cha NEMC pale, unajua kuna yule katibu wa nani? Kwanza kuna mwenyekiti wa bodi, yule profesa, inabidi apate pale kampunga kidogo. Alafu kuna hela ya DG. Alafu pia waziri mwenyewe ili nimfate sasa siku hiyo tunaenda, anakuja huyo mtu Dodoma, mheshimiwa, anapiga picha na wewe, akirudi kule ile picha haimaanishi kwamba anakupenda, ile picha ni impressed. Anarudi kule kuambia sasa nimeonana na waziri na hela nimemalizana nayo. Hicho ndicho kinachotokea. Jamani, uongo kweli? Wanaumizwa sana wawekezaji wetu, wanadanganywa hata kwenye vibali vya kazi kwamba hapo lazima uwe na kamilioni kama 5 10 hivi. Mbiani zimegawiwa pale, katibu wa waziri milioni 2 na nani, unajua tusipompa yule mnoko haitafika ile kitu. Akija anatengeneza kila porojo. Sasa tuna watu wa namna hii kwenye hayo maeneo ambayo pia wanakwamisha sana. Lakini Mheshimiwa Waziri pamoja na waheshimiwa viongozi wote na wadau ambao mpo, kuna jambo jingine pia la prolonged procedures. Procedures zinakuwa ndefu sana. Lazima tuone pia namna gani tunaweza tukacastrate ili kupunguza ule muda. Sababu ukisema ile chain yote mpaka mtu apate kibali, hiyo ni kwa sehemu ya NEMC mheshimiwa. Lakini kumbuka akija pia idara ya kazi, kuna process nyingine pia ya kupata permit, work permit. Na yenyewe sasa hapa nimeambiwa tu kwa siku chache ni walau siku ngapi mheshimiwa? Wamesema 70 hadi 100 kwa eneo la kupata kibali, maelezo walikuwa wanaeleza wadau. Lakini wewe umesema siku 14. Na ni sahihi kabisa, nampigie makofi mheshimiwa kwa sababu itasaidia sana. Kwenye eneo la vibali vya kazi pia na penyewe ilikuwa inafika hadi miezi 3. Sasa chukua miezi hii ya huku ya NEMC, jumlisha na hii ya vibali vya kazi, ujumlishe sijui na wapi ataenda TBS, akitoka hapo ataenda eneo jingine. Kote huko kuna miezi kadhaa na wiki kadhaa, mwaka mzima umeisha. Huyu mwekezaji hata kama ni hela mkopo tayari riba wameanza kumkata, hajawekeza bado. Jambo baya. Kwa haya ndiyo maana tukaaminiwa na tukapewa nafasi hizi ili tuweze kufanya kazi kuweza kuhakikisha tunayasimamia haya. Mheshimiwa, eneo jingine ambalo nimeliona kwa kweli, ukwamishaji wa uwekezaji au ucheleweshaji, manake ni moja kwa moja huyo mtu ni anahujumu uchumi, kwa sababu uchumi wa nchi unatokana na watu kuwekeza, kuzalisha na kuweza kupata faida, na serikali ikusanye kodi ili maendeleo yaweze kuwepo. Lakini eneo jingine ambalo ni la ofisi ya waziri mkuu pia unatukwamishia ajira za vijana wetu, ajira za Watanzania.
Na katika ajira hii sio kwamba nasema kwa vijana tu, sisi tuna kazi, vijana, ajira, sera, bunge, uratibu na watu wenye ulemavu. Sasa hayo mambo yote maanake hata katika usimamizi, kazi ndiyo msingi mkuu wa maisha ya mtu kuweza kupata kipato. Kwa hiyo hata kazi zitakosekana kwa sababu ya kucheleweshwa kwa uwekezaji. Lakini kuna eneo jingine pia ambalo ni la swala la gharama ambazo limeelezwa. Hizi gharama za kwa mfano la mshauri mwelekezi, hizi gharama zipo kwa mujibu wa sheria au ni mtu discretionary anapanga? Kwa sababu lazima kuwe na regulation pia fulani ambayo inaweza ikawa inatoa bei elekezi. Wakati mwingine mwekezaji anakata tamaa kwenda kwenye hilo ruti kwa sababu anaambiwa bei tofauti tofauti. Kuna mmoja pale ameeleza kwamba ukienda huku mara unaambiwa leo milioni 2, ukienda huku mara utaambiwa 3, kesho 10, kesho haieleweki. Kwa hiyo hili nalo ni eneo la kuangalia. Lakini kuna eneo la mwisho ambalo ni elimu, utoaji wa elimu. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Jafo, kwa jinsi ambavyo umeanza, umeona hata sisi leo tumefaidi sana katika lecture. Lakini hili eneo la elimu ni mimi ninaweza kushauri pia mwekezaji anapokuja mwanzo kabisa, na tumesema eneo la kwanza kumbe afanye ile tamu, sio? Sasa kama ni hivyo, ni vizuri andiko kama lile akalipata. Anapokuja mwekezaji wetu anapewa kabisa package kwamba these are the procedures. Kuwe na utaratibu mzuri wa kuna, nakumbuka mimi katika sheria investment Professor Mahalu alitufundisha alikuwa University of Hamburg Ujerumani, kuna zile checklist, yaani unatengeneza checklist kwamba anaweza akapita hapa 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 hapa, ajue from the beginning.